Nikukaribishe leo tena katika historia. Mimi ninaitwa jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Karibu sana. Leo tufungue kurasa, tukae chini, tutizame nini ambacho nimekuandalia siku ya leo. Kuna watu wengi ambao wanamfananisha Malkia Elizabeth na mambo mengi ya ajabu, lakini wengine wakafika mbali sana na kufungua historia yake na kuyaona baadhi ya maajabu yaliyowahi kutokea. Leo Bongo Star Media, wacha tukufungulie mengi usiyoyafahamu kuhusu Malkia Elizabeth wa Uingereza. Miaka 73 iliyopita, mwana mfalme wa nchi za Ugiriki na Denmark aliyekuwa anaitwa Philip alifunga ndoa na Malkia Elizabeth wa pili. Lakini baada ya Malkia Elizabeth wa pili kutawazwa na kuwa malkia wa taifa la Uingereza, mwana mfalme Philip ama mume wake hakupatiwa cheo cha ufalme kama ambavyo ulimwengu ulidhani. Leo tutaangalia historia na asili ya mwanamfalme Philip ambaye ni mume wa Malkia Elizabeth wa pili. Tutapata majibu kwa nini hawezi kuwa mfalme japokuwa mke wake ni malkia wa Uingereza. Philip Mountbatten, hili ndilo jina lake halisi analotambulika duniani. Asili ya jina hili lilianza muda mfupi kabla ya mwanamfalme Philip hajafunga ndoa na Malkia Elizabeth wa pili mwaka 1947, siku ambayo aliukana uraia na vyeo vyake vyote vya kifalme toka katika taifa lake alilozaliwa, taifa la Ugiriki. Akatunukiwa rasmi utaifa wa Uingereza, akaachana na jina la baba yake mzazi, akaanza kutumia jina la Mountbatten, na hili lilikuwa ni jina la babu yake. Na mwisho, kwa ridhaa ya Mfalme George wa sita, akafunga pingu za maisha na aliyekuwa binti mfalme wa wakati ule, malkia wa taifa la Uingereza na mkuu wa mataifa mengine 15 duniani kwa sasa. Kama ilivyo kwa Malkia Elizabeth wa pili, Philip pia alizaliwa kwenye damu ya kifalme toka katika familia ya kifalme ya taifa la Ugiriki pamoja na Denmark. Philip ni mtoto mmoja wa kiume katika familia ya watoto watano wa aliyekuwa mfalme Andrew wa nchi za Denmark na Ugiriki. Kama mtoto wa pekee wa kiume katika familia yao, Philip alikuwa mbele katika mstari wa kukalia kiti cha ufalme wa nchi za Ugiriki na Denmark kama baba yake angefanikiwa kutwaa kiti hicho. Lakini vipi sasa ameishia kuwa Mwingereza? Mwana mfalme Philip alizaliwa miaka miwili tu baada ya kumalizika kwa vita ya kwanza ya dunia. Katika kipindi hiki nchi yake ya Ugiriki ilikuwa katika vita dhidi ya taifa la Uturuki. Kipindi chote cha vita, baba yake Prince Andrew alikuwa anaongoza majeshi ya nchi yake katika uwanja wa vita. Lakini vita ilimalizika mwaka 1922 huku Ugiriki wakiambulia kipigo kikubwa sana, suala ambalo lilileta hasara kubwa sana kwa taifa. Mjomba wake Philip ambaye pia alikuwa ni kamanda mkuu na mfalme wa mataifa ya Ugiriki na Denmark kwa wakati huo, Mfalme Constantine alilazimishwa kujiuzulu kufuatia kupoteza katika vita hii. Viongozi wakubwa wakubwa wa majeshi na wanasiasa waliweza kukamatwa kipindi hicho, wakahojiwa, baadhi waliuawa. Na ilipofika Septemba 27 ya mwaka 1922, Mfalme Constantine alivuliwa madaraka. Mwanamfalme Andrew ambaye ni baba yake na Philip, maisha yake pia yalikuwa hatarini. Mama yake pia aliwekwa chini ya ulinzi nyumbani kwake. Lakini ulipofika mwezi Disemba, kwa amri ya mahakama, mwanamfalme Andrew alipewa zuio la kukanyaga nchini kwake katika kipindi chake chote cha uhai wake kilichobakia kipindi hicho. Sasa kwa msaada wa meli ya kifalme ya Uingereza, mwanamfalme Andrew na wanaye watano akiwemo mwanaye Mfalme Philip waliokolewa na kusafirishwa katika mazingira magumu hadi nchini Ufaransa. Walipofika Ufaransa, huko wakaanza maisha mapya katika taifa geni. Baada ya kuwa tayari amepata elimu ya awali nchini Ufaransa, mwaka 1928 alipelekwa nchini Uingereza kwa ajili ya masomo, na baada ya miaka mitatu mbele, dada zake wanne wote waliolewa na wana wa kifalme kutoka katika taifa la Ujerumani. Mama yake alipatwa na ugonjwa kama wa kurukwa na akili hivi, au kile ambacho kinadhaniwa ni kuwa kutawaliwa na roho wachafu ama roho wa kishetani, na akapelekwa katika sehemu za kuhifadhi watu wenye shida kama zake. Baba yake alitimkia huko nchini Ufaransa na kuanza maisha mapya. Kiufupi, familia ilisambaa sana. Ilipofika mwaka 1933, Kwa kile kilichoaminika kuwa ni kuokoa fedha, mwana mfalme Philip alihamishiwa nchini Ujerumani kwa ajili ya masomo, na kwa wakati huu alipelekwa katika shule ambayo ilikuwa inamilikiwa na mume wa dada yake. Lakini kutokana na kukua kwa kasi kwa itikadi za chama cha Adolf Hitler ambacho kilikuwa kinafahamika kama Nazism, mwana mfalme Philip alirejea nchini Scotland ambako huko alienda kumalizia elimu yake. Akiwa na miaka 18 mwaka 1939 alijiunga na jeshi la taifa la Uingereza. Kipindi hiki ndicho kilimpa wasaa wa kuanza kukutana na binti wa kifalme Elizabeth ambaye kwa wakati huo alikuwa na miaka 13 tu. Kabla ya kustaafu kulitumikia jeshi mwaka 1957, mwanamfalme Philip aliwahi kushikilia nafasi nyeti katika majeshi ya nchi ya Uingereza. Amewahi kushika nafasi ya Field Marshal, Marshal of the Royal Air Force. Pia amewahi kuongoza meli ya kijeshi ya Uingereza inayoitwa His Majesty Ship Magpie. Pia anakumbukwa katika kuongoza mapigano na operesheni za kijeshi wakati na baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Operesheni kama ya vita Cape Matapan, Operation Dragon na mapigano ya Okinawa. Baada ya vita kuu ya pili ya dunia kumalizika, Mfalme George wa sita aliridhishwa na uwezo mkubwa sana wa kijana Philip, suala ambalo lilipelekea abariki ukaribu na urafiki wake na binti yake Elizabeth kwa ndoa ya kifalme iliyofungwa mwaka 1947. Lakini wakati wote wa vita alijulikana kama mwana mfalme wa Ugiriki na Denmark. Ila kabla hajaoana na binti wa kifalme Elizabeth, mwana mfalme Philip alifuta mahusiano yake na taifa lake la Denmark na Ugiriki, jina akabadili na akawa rasmi ni raia wa Uingereza. Haikuishia hapo tu, ni kweli alijivua vyeo vyote, lakini mara baada ya ndoa alitunukiwa vyeo vitatu vikubwa. Kwanza alipewa cheo cha kuwa Duke of Edinburgh, Earl of Merioneth, na pia akawa ndio Baron of the Greenwich. Lakini mwaka 1957 binti mfalme Elizabeth aliapishwa kuwa malkia wa nchi ya Uingereza mara baada ya kifo cha baba yake Mfalme George wa sita. Uapisho wa Malkia Elizabeth ulimfanya kuja kuwa malkia wa zaidi ya mataifa 10 duniani. Wengi wakajiuliza kwa nini sasa aliyekuwa mwana mfalme Philip, ambaye kwa muda huo ndiye alikuwa Duke of Edinburgh na mshika vyeo vingine viwili vikubwa, kwa nini hakuapishwa na yeye kuwa mfalme wa taifa la Uingereza? Majibu ya swali hili yanakuja kupatikana katika sheria za nchi ya Uingereza ambazo zinabainisha ya kuwa mwanaume hawezi kuwa mfalme wa taifa hilo kwa kigezo tu cha kumuoa malkia wa nchi hiyo, kwani ufalme ama umalkia katika nchi ya Uingereza huwa unaamuliwa kwa mstari wa damu ya kifalme na sio kufuata aina ya jinsia ya kike au ya kiume. Yaani mrithi wa ufalme anatoka tu katika mpangilio wa familia ya kifalme, yani Royal Family Tree, ambayo kwa sasa inaanzia kwa Malkia Elizabeth na mumewe Philip, the Royal Duke of Edinburgh. Historia haijaacha kitu. Nukuu pia zimerekodiwa jinsi ambavyo Malkia Victoria aliyetawala miaka ya 1837 hadi miaka 1901, kadri alivyojaribu kutaka kumfanya mumewe apachikwe cheo cha ufalme, suala ambalo hata hivyo halikukubaliwa, licha ya kuwa mumewe pia hakuwa mzaliwa wa taifa hilo, yaani kama ilivyokuwa kwa mume wa Malkia Elizabeth wa pili. Na mwishowe ikabainishwa kuwa mwanaume atakayemuoa malkia wa taifa hilo atapewa cheo cha Prince Consort na mwanamke atakayeolewa na mfalme wa taifa hilo atapachikwa cheo cha Queen of Consort. Ila nikujuze tu, Malkia Elizabeth wa pili aliingia madarakani mwaka 1957, lakini ilichukua miaka 5 kwake mpaka kuja kumsimika mumewe cheo na hadi ya umwana mfalme. Mwanamfalme Philip alistaafu kutumikia majukumu yake ya kifalme mwaka 2017, hapo akiwa na miaka 96 tu. Mpaka sasa ninapokusimulia, anashikilia rekodi ya kuwa mmoja kati ya wanaume wa jumba la kifalme la Uingereza ambao wamefanikiwa kuishi miaka mingi kuliko wote kuwahi kutokea katika nchi ya Uingereza, ambapo mwana mfalme Philip alikuwa ni kiongozi ama msimamizi na mwanachama wa zaidi ya taasisi 780. Na huo ndio mwisho wa utata wa kwa nini hakuweza kuwa mfalme ingawa alimuoa Malkia Elizabeth. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo nimekusimulia baadhi ya mambo ambayo inawezekana ulikuwa unajiuliza sana na maswali mengi yalikuwa katika kichwa chako haukuweza kuyapata majibu yake. Hii ni Bongo Star Media. Tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana.